Ngoja niongee kwa habari ya msaada wa kimungu.
Let me talk about divine help.
Hakuna anayeweza kusimama mwenyewe bila msaada wa Mungu.
No one can stand alone without the help of God.
Unaweza ukawa na watu wanakusaidia,
You can have people who are supporting you.
wanakutia moyo.
People are encouraging you.
Nimekuambia kuna mambo mawili ambayo Mungu mwenyewe huyatoa kwa 100% ambayo hakuna mwanadamu anaweza kukupa kwa asilimia mia.
I've told you there are two things that God dishes out 100%.
Namba moja ni msamaha.
One is forgiveness.
Namba mbili ni msaada.
Second is his help.
Nataka ujue ya kwamba hauwezi kujisimamia mwenyewe
I want to tell you that you cannot stand on your own without divine help.
bila msaada wa kimungu. Mungu asipoingia katikati kusaidia,
If God does not intervene to help you,
wanadamu watakusaidia, watafika mahali watachoka,
men will help you, but they will come tired.
watafika mahali watakata tamaa.
Men will come to a point they will give up.
Ndio maana wafalme wakubwa kama kina Daudi walisimama wakasema,
That's why the great kings like David once said,
nitainua macho yangu nitazame milima,
I lift my eyes up to the hills.
msaada wangu utatoka wapi?
From whence my help comes.
Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
My help is in the Lord who created heavens and earth.
Nisikilize, yamkini umesoma, lakini nikwambia kuna mahali ambapo elimu yako haiwezi kukusaidia.
Listen, peradventure you have studied. There's a place where your education cannot help you.
Unamhitaji Mungu tu.
You need God only.
Najua una watu wengi, lakini nataka nikwambie kuna mahali ambapo hawa watu hawawezi kukusaidia.
I know many people, but I won't tell you. There's a point these people cannot help you.
Unamhitaji Mungu tu.
You need only God.
Najua umezaliwa familia fulani, lakini nataka nikwambie neno moja, kuna mahali ambapo hiyo familia uliozaliwa haiwezi kukusaidia.
I know you are born from a certain family, but I won't tell you one word. There is a point in life the family you are from cannot help you.
Unamhitaji Mungu tu.
You need only God.
Kwa tafsiri nyingine, nje ya msaada wa Mungu
In other words, outside the help of God, you cannot stand on your own.
huwezi kusimama mwenyewe. Namba mbili, kwa habari ya msaada wa Mungu, msaada wa Mungu ni msaada wa kudumu.
The second point about the help of God, the divine help, that is a permanent help.
Watu wangapi walianza kukusaidia wakaishia njiani?
How many people started to help you, but they ended somewhere?
Walikutia moyo mwezi mmoja, miezi inayofuata wakapotea.
They encouraged you 1 month, the next month they disappeared.
Wengine wanaanza kutembea na wewe mwaka mmoja, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, baada ya hapo wakakuacha njiani.
Some people can be with you 1 year, 2 years, 3 years. Later on, they'll leave you.
Lakini Mungu peke yake ana msaada wa kudumu.
Only God has permanent help.
Unapoelekeza moyo wako kutafuta msaada wa kimungu,
When you turn your heart to seek divine help,
manake umefika mahali ambapo unapata msaada wa kudumu. Oh my God.
that means you come to a point you receive permanent help.
Ninamaanisha hivi, Mungu atakaye kusaidia wewe ndiye atakayesaidia watoto wako.
What I mean is, God will help you. If that will help your children, the God will help you, will help your grandchildren.
Mungu atakaye kusaidia wewe ndio atakayesaidia wajukuu zako. Sema amina kama unanielewa kitu nasema.
Say amen if you understand what I'm saying.
Sikiliza, Mungu aliposimama akamsaidia Ibrahimu, Isaka naye akapata neema.
When God helped Abraham, Isaac also had the grace.
Mungu alipomsaidia Isaka, Yakobo naye akapata neema.
When God helped Isaac, Jacob received the grace.
Ninachotaka ujue ni kwamba Mungu anapofunua msaada kwenye maisha yako, haishi kwako binti, atakuja na wale watoto utakaowazaa.
What I want you to know is that when God reveals himself in your life, then not only end with you, it also come to your children.
Haishi kwako kijana, ataenda kwa wajukuu.
Not only for you, young man, it go to your grandchildren to receive the help of God in the name of Jesus.
Ufikie msaada wa kimungu katika jina la Yesu aliye hai. Usitafute watu, mtafute Mungu.
Don't find people.
Na njia mojawapo nimekuambia, the only pathway to God assistance is what we call repentance.
Njia pekee ya kufikia msaada wa Mungu ni kupitia toba ya kweli.
Nataka ujue pia msaada wa Mungu hauna majungu.
I also want you to know the help of God.
Mungu hawezi kukusaidia na akakusimanga baadaye.
God does not help you and gossip later against you.
Mungu akikusaidia, amekusaidia.
When God helps you, has helped you.
Wako watu wanaweza kukushika mikono wakakunyanyua.
People can lift you up.
Siku moja utawasikia wanasema kama sio sisi
One day they'll be saying, if not for us,
asingefika alipofika.
they will not reach where they are.
Kwa sababu msaada wao ulikuwa umebeba mioyo yao, unafunua mioyo yao ilivyo.
Because their help carried their hearts, reveal what their hearts are like.
Kama si mimi.
If not for me,
Na ndio maana kama niliwahi kusema, kama una tabia ya kusema maneno kama hayo, wewe jua moyo wako umejaa kiburi cha uzima.
once I said, if you speak like that, know that your heart is full of the pride of life.
Kama si mimi, huduma yake isingefika alipofika.
If not for me, his ministry won't be there.
Kama si mimi, ndoa yake isingekuwa jinsi ilivyo.
If not for me, his marriage won't be the same as his.
Kama si mimi, asingekuwa kwenye ndoa mpaka leo.
If not for me, it won't be the marriage until today.
Kama maneno haya hujaa moyo wako, unahitaji Msaada.
If you have these words, if these words are full in your You need help.
Unahitaji kutubu sana usiku wa leo.
You need to repent a lot tonight.
Msaada wa Mungu hauna majungu.
The divine help does not have gossip.
Hawezi kusema kama si mimi.
God can't say, if not for me.
Wewe ndio utamwambia kama si wewe ningekuwa wapi leo?
You tell him, if not for you, God, where would I have been?
Oh, kama sio wewe ningekuwa wapi mimi?
Be me.
Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi?
Be me.
Umejawa na rehema na neema tele. Baba, umejawa na rehema na neema tele.
Matele.
Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Haleluya. Ngoja nikupe siri hii kubwa.
Let me give you this great secret.
Mungu akikusaidia hawapi wanadamu kubeba utukufu wake.
When God helps you, He does not give men to carry his glory.
Anaubeba utukufu wake wote.
He carries the glory all of it.
Hakuna mtu atasimama atasema kama sio mimi asingefika pale.
No one can say, if not for me, he will not be there.
Mungu akikusaidia haruhusu wanadamu kubeba utukufu wake.
When God helps you, does not allow men to take the glory.
Anaubeba wote mwenyewe.
He carries it whole self.
Anaubeba wote mwenyewe.
He carries all the glory by himself.
Katikati ya kansa iliyotangaza kukuua, madaktari wameshafanya vipimo vyote, wanasema nenda nyumbani ukafe.
Amidst the cancer that planned to kill you, doctors have diagnosed all the tests. They say, go home and die.
Katikati ya kitanda cha mauti anatokea anasema nimekuponya magonjwa yako.
Amidst a death bed, Jesus appears and have healed your disease.
Ukinyanyuka hapo, madaktari wanasema tuonyeshe ni nani aliyekusaidia, tuonyeshe ni nani aliyekuvusha.
When you work there, doctor says, show us who helped you. Show us who helped you.
Wakati wanadamu wote wamekataa kukopesha, maana ukopesheki tena, Mungu anatokea anasema ninakuja mwanangu, nitakusaidia.
When all men have kept giving loan, because you can't be given loan again, God appear and say, I come to you, my child. I will help you.
Ndugu zako wamekukataa, marafiki wamekukataa, majirani wamekukataa, waliokupenda wamekuacha, wengine wamekuona kinyaa, hufai kusaidiwa tena.
Your relatives have rejected you. Friends have rejected you. Neighbors have rejected you. Your beloved one have left you. They've seen you are nothing. You are good for nothing again.
Hapo ndipo Mungu anasema ninatokea nikusaidie.
That's when God says, I come to help you.
Mungu akimsaidia mwanadamu, manake anataka ajitwalie utukufu katikati ya wanadamu ambao Mungu atawasaidia usiku wa leo.
When God help man, he wants to take his glory. Amidst man, that God will help you tonight.
Jina lako liwe mojawapo katikati ya wanadamu Mungu atakayewatokea usiku wa leo.
Let your name be among the people. God will appear tonight.
Familia yako iwe mojawapo.
Your family be among them.
Kuna mtu usiku wa leo unachohitaji ni msaada wa kimungu.
Someone tonight what you need the help of God.
Hebokaya mana kolia. Mungu akikusaidia hakuna mwanadamu atapata utukufu.
When God help you, no one can take the glory.
Mungu akikusaidia hakuna mtu atainua mabega, maana yeye atajitwalia utukufu wote.
God help you, no one. Amen. When God help you, you take all the glory.
Msaada unaotafuta kwa watu
The help you seek from people,
unawapa wanadamu nafasi ya kujitukuza kupitia maisha yako.
you give people a chance to glorify themselves through your life.
Sasa kama sio sisi asingefika hapo.
They say, if not for us, you will not reach there.
Unajua naongea namna hii kwa sababu kuna mtu naongea naye na hajajua ni yeye naongea naye.
I talk like this because there's someone I'm talking to and is not aware.
Umetoka mbali ukaja hapa, unahitaji msaada wa Mungu tu.
You come all the way from a distance, you need help from God.
Wafalme walipiga kelele, walikuwa na magari, walikuwa na wanajeshi, walikuwa na wafalme wenzao, marafiki, lakini wakasema msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Kings, they shouted. They had cars. They had soldiers. They had friends or kings. But they said, my help is in the Lord who created heavens and earth.
Mungu akikusaidia hakuna mwanadamu mwingine atabeba utukufu.
God. When God helps you, no another man can take the glory.
Na mimi nakuombea usiku huu ni usiku wa msamaha unaovuta msaada.
And I want to pray this night is the night of forgiveness that attracts the help.
Utakutana na msaada wa Mungu ambao atajitukuza kwa kiwango kikubwa.
You'll come across the help of God that will glorify himself.
Watu waliokuzunguka watashangaa imewezekanaje, watashangaa imekuwa namna gani.
In people around will be surprised how it's possible. Will ask, how come?
Haitahitaji nani, inamhitaji Mungu.
It won't be, I don't need any person. It only needs God.
Haitahitaji nani.
Won't need any person.
Nimekuambia madaktari wamesema hii kansa inakuua.
I've told doctors said this cancer will kill you.
Mungu anataka akusaidie.
God wants to help you.
Oh, wamesema hujasoma.
They've said you have not been to school.
Mungu anataka akusaidie.
God wants to help you.
Oh, wamesema ni tasa.
Oh, they said you are barren.
Mirija ya uzazi haiwezi kushika mimba.
Your womb cannot catch pregnancy.
Mungu anataka akusaidie ili abebe utukufu.
God wants to help you in order to carry the glory.
Ili usije ukasema yule gaino aliwahi nisaidia sana.
You should not come to say that the gynecologist helped me.
Surgery walizonifanyia zimenisaidia sana.
The surgery helped me a lot.
Makuri andaraba shanda rabosika ya mano kolia mai. Msaada wa Mungu hautukuzi wanadamu.
The divine help does not glorify man.
Msaada wa Mungu unamtukuza Mungu mwenyewe.
The divine help glorify God himself.
Msaada wa Mungu hautukuzi watu.
The divine help does not glorify man.
Msaada wa Mungu unamtukuza Mungu mwenyewe.
The divine help glorifies God himself.
Kuna mahali wanadamu walifika kwenye Biblia,
There's a point people came with the Bible.
wakafika mahali wafalme hawakuwasaidia hata kama walikuwa wanawapenda.
People come to a point in the Bible, kings could not help although they loved them.
Tena wafalme ndo wakasaini watupwe kwenye matundu ya simba.
The kings signed for them to be thrown in the dens of lions.
Wakaingizwa kwenye matundu ya simba.
They were thrown in the dens of lions.
Mungu akatokea akaonyesha msaada.
God appeared. God appeared and showed his help.
Mungu akatokea akaonyesha msaada katikati ya matundu ya simba.
God showed up and showed amidst the den of lions.
Yaani nikwambie neno moja, yamkini umesoma, lakini kuna mahali elimu yako haiwezi kukusaidia.
I won't say one word. But eventually going to school, there's a point of education cannot help you.
Yamkini una hela, kuna mahali hela ulizonazo haziwezi kukusaidia.
But eventually of money, there's a point money you have cannot help you.
Ni kweli wewe ni mrembo, kuna mahali urembo ulionao hauwezi kukusaidia.
Truly, you are beautiful. The point, their beauty cannot help you.
Unahitaji msaada wa Mungu,
You need the help of God.
na msaada wa Mungu hautukuzi wanadamu, hautukuzi wanadamu, anajitukuza mwenyewe.
And the help of God does not glorify man. Does not glorify man. It only glorifies God.
Nadhani kuambia hicho kitu kinachokutesa kilicho ndani ya moyo wako, unatafakari nani atakusaidia.
That which is disturbing you, that is in your heart. You think who is going to help you?
Hiyo huduma unatafakari nani atakusaidia.
The ministry, you think who is going to help you?
Oh, nisikie neno la Bwana.
Listen the word of God.
Sikia neno la Mungu usiku wa leo.
Hear the word of God tonight.
Mama, naongea na wewe, fungua masikio yako, sikia neno la Bwana.
I'm talking to you, man. Open up your ears. Hear the word of the Lord.
Bwana anataka akusaidie mwenyewe ili abebe utukufu wote.
The Lord wants to help you himself. In order he carries all the glory.
Mwanadamu huwezi kusimama bila msaada wa Mungu.
Man cannot stand without the help of God.
Wote mlioko hapa mnahitaji msaada wa Mungu.
All of you here need the help of God.
Somewhere, somehow you need God help.
Pahala fulani, namna fulani, unahitaji mkono wa Mungu.
You need it.
Unahitaji.
Unahitaji watu, unahitaji msaada, msaada.
You don't need the people, you need help.
Mungu anapoondoka ili akusaidie,
When God comes to help you,
ameamua kubeba utukufu wote.
he has decided to carry all the glory.
Ameamua kubeba utukufu wote.
He has decided to carry all the glory.
Tumeona watu kwenye Biblia Mungu akiwatendea mambo. Ndugu zangu, neno la Mungu ni kweli.
We've seen people in the Bible, God is doing something, the word of God is true.
Daniel, asiinuke mtu.
Daniel,
Yabashanda rabakoria.
let there no man raise.
God, I need your help.
Mungu nahitaji msaada wako.
Masika ya. Asiinuke mtu akanyanyuka akasema bila mimi asingefika.
No one shall rise and say, without me, you will not make it.
Mungu wangu utakuwa wapi wakati wanasema namna hiyo?
My God, my God, where will you be when they say like that?
Yesu,
Jesus.
wewe ni maskini kapuku, kuna msaada wa Mungu. Wewe ni mwathirika, madaktari wamesema hauwezi kupona, kuna msaada wa Mungu.
You are the HIV victim.
Hey!
They say you cannot get healed. There is the support of God.
Hujaenda chuo mpaka leo, huna hela ya kulipa, kuna msaada wa Mungu.
You have not been to college up today. You have no college fees. Help of God.
Unadaiwa madeni kila mahali, hakuna wa kukukopesha, kuna msaada.
You have debts. No one can give you again money. There is help.
Mungu anataka ufikie msaada wake.
God wants you to reach his help.
Kuna kiwango unafika cha kimsaada,
There is a dimension reach of help
ambacho utamuita tena.
that you won't call again.
Anaamua kutokea kusaidie.
God decided to show up to help you.
Yeye anajifunua tu kwenye maisha yako.
He revealed himself in your life.
Oh, anasema nimempenda mtu huyu, nimempenda dada huyu, nimempenda kijana huyu, nimempenda mchungaji huyu, namna anavyonipenda, namna anavyotembea na mimi, nimempenda.
He says, I've loved this man. I've so loved this sister. I've so loved this young man. I've so loved this pastor. The way he loves me. The way he walks with me. I love him.
Hata asipoomba, asipohitaji, nitamsaidia.
Even if he does not pray, does not need anything, I will help him.
Sitaruhusu huduma yake iharibike.
I won't allow the ministry to go down.
Sijui kama kuna mtu anataka msaada huu leo.
Do you want this kind of help today?
Asitokee mtu
There shall be no one to take the glory.
akabeba utukufu, hata kama ni mimi mwenyewe.
Even if it's me,
Nisije nikaona ni bidii zangu tu.
I shall not come to consider my energy.
Nifike mahali nione ni msaada wako tu, sikuwa naweza kitu.
I shall come to a point and say, that is your help.
Kuna mtu anatakiwa anisikilize, lakini moyo wake umekuwa mgumu.
I'm nothing. Someone's supposed to hear from me, but the heart is hard.
Mungu ananituma nisisitize hapa kwa ajili yako.
God sent me to emphasize here only for you.
Ingawa umesimama unanitazama, lakini bado hujaelewa Mungu anasema na wewe.
Although you are here looking at me, you don't know God is talking to you right now.
Nimewahi kukosa fedha,
I once was broke.
halafu nikamuona kama msaada.
Then I saw God as a help.
Aibu. Aliyemtokea mtoto wa maskini kama mimi. I didn't have any title. Unanipenda sasa hivi kwa sababu unaniona, ungenikuta kipindi hicho usingenitaka. Lakini nimeona msaada.
But I've seen the help.
Nimeona msaada.
I've received divine help.
Nimeona msaada.
I've received divine help.
Nimeona msaada.
I've received divine help.
Tumewahi kushindwa kulipa kodi ya nyumba.
Once we could not pay house rent,
Tukawa tunaenda kufanya kazi kwa mama mwenye nyumba.
we used to work as laborers to the mother of that household.
Tunaenda kuotesha, tunalima. Tumewahi kufagia mabanda ya kuku ya watu ili tupate chakula.
We once cleaned chickens' hearts for to get money for food.
Nimewahi kushindwa kulipa 20,000 ya ada.
I once failed to pay 20,000 for school fees.
Kila ninapotafakari namna hii namwambia Mungu, ukiniacha nitakufuata huko ulipo, huko huko, huko uliponiachia nitakufuata huko huko, maana kuniacha mimi ni aibu. Oh my God.
Mungu wangu.
Oh my God.
Mungu wangu.
Nimewahi kuvaa nguo zilizochanika matakoni huku. Nije Dar es Salaam iniharibu mimi.
To come Dar es Salaam to swallow me.
Nikutane na watu wenye hela waniharibu mimi.
To meet the people with money here and they will destroy me.
Nikutane na wenye elimu waniharibu mimi.
I met the people educated and destroy me.
Nikutane na mabinti warembo waniharibu mimi.
I met the beautiful ladies only to take me down.
Orima kaimanda koriana ma. Kama Mungu angetuacha tungefika wapi sisi?
Away and left us. If God ever left us, where would we have reached?
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Utukufu na heshima vina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Utukufu na wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Mimi ni ushuhuda kwamba Mungu anasaidia watu.
I am a living testimony that God helps men.
Kwa umri wangu mimi singefika hapa nilipo.
By my age, I would not have reached where I am.
Kwa ukoo niliotoka mimi singefika hapa.
By the family where I'm from, I would not have reached here.
Binti, Mungu husaidia watu.
Lady, young lady, God helps men.
Mungu anapotokea kukusaidia hakuna mtu atajipiga kifua
When God shows us to help you, no one can boast and say, if not for me,
akasema kama si mimi asingefika hapo alipo.
he would not have reached where he is.